Mkubali Diamond na anaongeaongea huko, ukimpima hana marinda. Ndio hao akina Bugiro wako wengi sana kule, wanaongea ongea, hawana marinda, hawana pa kulala, simu zao mbovu, yani vyoo vyao huko ni vibovu, simu zao mbovu, hawajielewi, wana njaa, yani kufika sehemu wanaomba hela, nipe buku buku mbili, yani shida kabisa, ni njaa tupu. Mondi bin Laden, Chibu Dangote ni mtu ambaye kautoa mziki mbali sana. Hakuna video kali ya kipindi hicho kama nenda kamwambie.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicholauswazi, exclusive interview na Issah Azam mbele ya kamera. Siku hizi wanamuita mwenye ndinga zake, mwenye injini zake mjini.
Mimi naweza kuita mzee wa PCX new model Honda. Unajua hii PCX new model bana, hii ni jasho langu, inauzwa milioni 9.5. Kwa hiyo tukiacha gari ya Diamond Platnumz tuongelee kabisa wewe una nini? Unamiliki nini? Mimi namiliki Honda PCX new model ambao miaka 4 nyuma tulikuwa tunashangaa sana Waarabu wanatumia, Wazanzibari wanatumia. Muda huu Wazanzibari na Waarabu wananishangaa mimi kwa sababu Honda yangu hii mjini ziko kama ziko mbili au tatu, na wengi sana ni matajiri. Watu wa Kiarabu, watoto wa Kihindi ndio wanazo hizi. Mswahili mwenye PCX new model push start ni Issah Azam peke yake, na kama kwa Mswahili ambaye anayo hii, anayo kama yangu, basi tuonane nimpe zawadi. Lakini leo nilikuwa nataka nitoe jina jipya la mtu ambaye yuko kwenye mitandao huko, asokuwa na adabu na asokuwa na vyake, anaelelewa na mwanamke. Ni
Nani huyu Issa?
Yule jamaa jina la nyumbani anaitwa Bugiro.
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 Asili ya wapi?
Kigoma.
Kigoma.
Bugiro. Bugiro, Bugiro kama Bugiro tunamjua, na ninasikitika sana kwenye makaburi ya watu wa Kigoma tutakuwa na kaburi moja la shoga ambaye ni Bugiro.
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 Simi wewe.
Bugiro, unajua Bugiro.
Bugiro. Asili yake ni Kigoma. Hii Bugiro tafsiri yake ni nini Issa?
Bugiro ni mtu ambaye kwanza ana adabu. Pili ni mtu ambaye kila kitu anajua Bugiro. Ila tatu na la nne ni mtu ambaye hana marinda na ni mwizi mwizi.
Hatari Issa.
Na kukwambia hili, tushukuru sana rafiki yetu kipenzi chetu Ruge, Mungu amlaze mahali pema peponi kwa alipo. Ruge alimtumua pale Bugiro. Bugiro pale alitimuliwa kwa sababu aliiba simu. Aliiba Bugiro aliiba simu pale Clouds Bugiro, na Bugiro baada ya kuiba simu pale akafukuzwa.
Bugiro huyo.
Baada ya simu kuibiwa akasema hajaiba simu. Kwenye kusachua simu pale, simu ikawa imekutwa Morogoro kule kwao na Bugiro, kule
Ana kambi mbili, Kigoma, Morogoro.
Morogoro pale na ndugu yake pale, brother yake pale. Kwa sababu Bugiro ni mtu ambaye mdokozi mwenye tamaa. Lakini Bugiro wakati anafanyiwa kitendo kibaya na wanaume, na hapa mjini ana ujanja wake, dili anawaposti, ninyi mnawaona, mambo yake mnayaona, anapokimbia shepu yake mnayaona. Mwanaume rijali anayefanya mazoezi na mwanamke hawezi kuwa na shepu ile. Ila bahati mbaya nzuri mimi niliumia sana baada ya kuuliza Bugiro kwa nini alifanyiwa vitendo vya kutolewa marinda. Nikaambiwa Bugiro ana tamaa, Bugiro ni mdokozi. Kwa Bugiro mpaka sasa hivi tunasikitika sana Tanzania, sana sana.
Sana.
Bugiro hana marinda.
Unanipa kazi ya kumjua huyo Bugiro Issa.
Bugiro hana marinda. Bugiro hana marinda. Na Bugiro bana juzi katoa vyeti vya shule.
Bugiro.
Bugiro huyo, na bahati mbaya nzuri ni vyeti vya darasa la 7. Lakini mimi nitapost picha ambayo niko shule. Mimi nimesoma shule ya msingi Ujiji. Nimemaliza la 7 99, na wakati niko shule navaa brand.
Brand.
Na nilikuwa na kiduka changu Mwanga Sokoni. Kwa hiyo nasoma shule ila na kibanda Mwanga Sokoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimepambana sana na kipindi hicho Baba Levo wanamuita OBD.
Hustle zimeanza kitambo.
Alikuwa anachana sana pale, wakija kina Nature, wakija kina Inspector Harun, yeye ndo anawapokea. Kwa hiyo makamo yangu mimi ni Baba Levo, Chege, Juma Kaseja, huko watu ambao nimewaona wakati mimi nawafurahia. Ila Bugiro ni mdogo sana. Bugiro hajielewi. Bugiro sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Akiwa kwao Kasura Mimba sio kwa ubaya, na niombe radhi watu wa Kasura Mimba. Bugiro aliugua funza. Ndio maana hata mguu wangu, mwana mguu wangu. Yaani mguu wangu mimi, ni mwana mguu wangu.
Uko sawa.
Yaani sija kugua funza, haujapinda mguu wangu.
Lakini Bugiro kaugua funza.
Bugiro ameugua funza. Bugiro hatembei sawa kwa sababu ya michezo yake. Bugiro hata akiwa anahojiwa mambo yake unaona anafanya, mikono yake au ishaua. Lakini Bugiro nimeumia sana baada ya Diamond kutoa gari kama alivyokuwa anawapa wasanii wake. Sawa? Kwa sababu watu ambao anapambana nao kwenye maisha, kwenye kuwaso. Na sisi Diamond tumefanya kazi nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana.
Hivi toka Diamond hata hajaanzisha rebo ya Wasafi ulikuwa naye Issa?
Niko naye Diamond muda mrefu sana, na Diamond ni mwanafamilia, Diamond ni mtu wa watu, Diamond ana adabu sana. Diamond asahau watu wake. Kwa sasa sisi kama tunakwenda Makigoma, Mbeya, mawapi, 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 tunaposti, tunawashawishi watu, watu wanunue kazi. Ile ni kazi kaka. Sio issue ndogo. Unaona hata kina Davido, kina Wizkid wako na watu wao. Wananunulia magari, manyumba watu wao. Kwa sababu gani? Hiyo ni kazi ya mziki. Kazi ya mziki ni crew. Kazi ya mziki uendi peke yako. Na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu alisema juzi kwamba ili ufike mbali zaidi muwe wengi. Ila ili ukitaka ufike haraka uwe peke yako. Fika haraka uwe peke yako, ila ufike mbali zaidi muwe wengi. Ndio Diamond kisha kushaishiwa sana, aache mameneja wake, amekataa hilo swala. Sawa. Mimi ni mtu ambaye nimesaidia watu wengi sana. Na ili kamuiza mtu kama Shetta. Shetta kishakaa kwangu mimi. Shetta nishamsupport sana mimi. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye na vyangu. Tukiacha mambo yote hayo, nitafutie chawa ambaye simu zake zinang'aa hivi, mpya zina lebo hivi. Simu zina sawa.
Ni Samsung.
ES10e, E1 Plus 8 Pro milioni 2 na upuzi, sababu nimenunua kama dola 1000 na 100 na dola 100 na 200, dola 1000, milioni 2 na upuzi. Hii milioni 1,700,000. Kwa sasa nitafutie chawa ambaye simu zake zinang'aa hivi.
Na amechukua amenunua kwa hela yake.
Na uwaambie kabisa watoe cover, watoe cover. Wengi simu zao ni mbovu, sio kwa ubaya. Na akupe receipt. Mimi na receipt yangu na box na kila kitu ninacho. Hata mtu akisema sio email namba yako kama Issah Azam, mimi na kila kitu. Sinunui simu mkononi. Sawa, nanunua simu official kabisa. Kwa sasa niwaambie tu kwamba waache kuchanganya bifu zetu sisi vijana na wazazi. Na waheshimu sana wazazi. Bugiro anaelewa na mwanamke. Na mheshimu sana mke wake. Mungu amjalie mke wake, amlee Bugiro wetu. Bugiro michezo yake hawezi kuiacha, kwa sababu ile michezo ufanye mara moja, ufanye mara mbili, ulifanya. Na Bugiro kama anapinga hili, kama yeye ana marinda, basi apange muda na saa, mimi nitalipa hospitali na nitalipa apigwe bomba, kwamba kama yuko tayari kuacha ule mchezo mimi nitamlipia. Nitachukua mshahara wangu wa Lampa Electronic, sababu pale nimesaini miaka 5 Lampa Electronic. Mimi sifanyi matangazo ya kupewa 50,000 30,000, sifanyi hayo. Mimi nikifanya matangazo ni lazima nikwambie aidha mwezi, aidha miezi 6 au mwaka, na kufanyia matangazo official kabisa. Mimi sichukui 30,000 20,000, sifanyi matangazo hayo. Sasa tofauti yangu ni hiyo, kwa sababu ni mtu ambaye licha ya matangazo na maisha nyuma. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akanijalia nina amali ya watu. Amali ya watu haiji bure shekha. Amali ya watu ni kubwa. Na niwaambie tu vijana waache kuropoka ropoka. Mimi mwaka 2000 nilikuwa Mwanza pale.
Na baada ya kumaliza shule 99 pale Ujiji, shule ya msingi Ujiji, barabarani, lami hapa nasoma. Leo nitapost picha zangu utaona. Bugiro kama anajiweza Bugiro, aposti picha akiwa la 7 au la 4. Mimi nitaposti nikiwa la 4, nitaposti nikiwa la 6, nitaposti nikiwa la 7. Afu nimevaa brand. Nimevaa Nike, nimevaa New Balance, nimevaa Adidas, yaani navaa brand, nimevaa Reebok, navaa brand. Kwa sababu gani? Nilikuwa ni mpambanaji ambaye najua maisha yanavyoenda. Alafu nimezaliwa kwenye familia ambayo inafahamika, familia kubwa, Abdallah Shabani bin Tofiki. Hiyo ni Matofarini, familia kubwa ya Juma Shabani, familia kubwa ya Isa Kilaura. Ni familia kubwa sana hizo pale Kigoma. Na Kigoma sisi tunafahamiana kwa familia. Sawa, ndio maana familia ya Diamond inafahamika pale Kigoma. Lakini sasa wewe Bugiro, familia yako Kigoma ni ipi? Bugiro, familia yako Kigoma ni ipi? Babu yako ni nani? Bibi yako ni nani? Ulizaliwa wapi? Ndio maana nikamwambia tunaomba ID zako. Tuna wasiwasi, hatuna mtu mpumbavu wa Kigoma kama wewe. Bugiro ni mpumbavu, na Bugiro jina hili asikapewa na bibi yake baada ya bibi yake kumshuhudia hiyo michezo akifanya
Kaanza siku nyingi.
siku nyingi sana. Bibi yake alilia sana, na hiyo michezo alianza shule, sababu alikuwa ana tamaa. Mambo ya ice cream, naomba ice cream, naomba bajia. Bajia siku mnahitaji huko mimi sijui. Bajia, naomba karanga, naomba muhindi, ana tamaa tamaa. Na tamaa zake zimpelekea kuwa mwizi pale Clouds. Sababu Bugiro baada ya kuwa pale mwizi na wasio watu wa Clouds, kama washawahi kuibiwa simu, washawahi kuibiwa kitu chochote, basi wasipepese macho. Ruge alikuwa anaangalia mbali. Ndio maana akamtimua pale. Mungu amjalie sana Ruge, ampe maisha marefu kwa alipo, kwa sababu Ruge alikuwa na akili nyingi sana. Akasema huyu sio mtu sahihi, ana tamaa, mwizi na michezo yake ni michafu, akamtimua pale. Baada ya Ruge kufa akarudi pale. Sasa amerudi pale kama nani? Swali linakuja hapo. Tuongee point. Unafanya kazi gani? Hivi leo mkutana na mheshimiwa labda waziri wa biashara. Juzi nilikuwa kwa mheshimiwa Jakaya, tukawa tunaongea pale. Unajiintroduce wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni marketing manager wa Toshkago, ila ni brand ambassador wa Lampard Electronic, ni brand ambassador wa Zanur, ni brand ambassador wa viwanja, ila ni brand ambassador wa maduka mbalimbali mbali ambayo na ya push. Na mimi sifanyi duka ambalo halina nguvu, sifanyi. Nakwambia nitakuibia hela yako sababu huna mzigo. Sasa huyu Bugiro duka leo na nguvu, leo halina, anachukua hela. Bugiro kwa sehemu moja alienda kwa Fatuma mmoja muuza TV, akachukua TV inchi 32 au 43 ambayo ndo anatumia. Akamtapeli yule mtu. Tangazo moja afu akakimbia. Alafu anaingia kwa maduka ya watu anawaambia kwamba yeye atawapost kwenye Clouds. Hana nguvu Clouds. Yeye sio Shaffih Dauda. Yeye ni Bugiro tu. Bugiro hana akili.
Bugiro wa Clouds sasa Issa anapekecha ujue na
Bugiro, wewe unamjua Bugiro bana. Bugiro
pekecha alionyesha vyeti tumeona juzi kati kwenye mitandao, ndio huyu ambaye tunamjua Mwijaku.
ndo Bugiro huyo. Huyo ndo Bugiro. Bugiro anafahamika sana sababu Bugiro tabia zake ni mbaya. Bugiro hana marinda, Bugiro hana adabu, Bugiro hajielewi. Bugiro baada ya mimi kupewa gari, Bugiro akajitoa sana uanda wazimu ili naye apewe gari huku alipo. Sasa Bugiro atuambie tu anamiliki nini Bugiro. Ndio point hiyo. Kama ana baskeli basi aposti posti yake ya baskeli na risiti ya tera.
Yeah.
Kama ana pikipiki aposti kama mimi hivi. PCX new model ni yangu, nimekaa juu hapa na ujua leo kwangu.
Inga tunaiona pembeni.
Na ndinga iko hapa, naamua mimi nipige nani plane ya huku, umesikia, oni ya huku au nipige hapa, kwa sababu hizi zote ni push start hapo. Umeona? Ni push start zote. Kwa hiyo ndio maana namwambia Bugiro aache ukosefu wa adabu. Tunamjua mambo yake tunayaona, na kama anatumia TV kama yangu 75 akinipostia leo nyumbani kwake 75 akinipostia leo, mimi namwahidi 500,000.
Bugiro.
Bugiro kwamba mimi nakaa hapa na TV yangu ni hii. Mimi chumbani kwangu natumia inchi 50, sebleni 75, Kwa wanangu watu wa kike nimwekea 43, watu wangu wa kiume wale mapacha nimwekea 40. Kwa sababu ni wadogo. Kazi yao ni kucheki nani katuni. Hatukai wote sebleni. Kuna baadhi ya vitu hamwezi kuangalia na watoto. Sasa Bugiro hajafikia level hii. Bugiro mimi haniwezi hata robo. Vaa yangu, kula yangu, kila kitu. Bugiro hajawahi kupanda ndege wala hajui China wala Dubai. Bugiro ni mshamba wa ovyo ovyo. Bugiro ni mwizi. Bugiro hana tamaa. Bugiro hana adabu. Maneno haya na bibi yake. Na Bugiro hajielewi. Sasa Bugiro naambia hii ni vita ya kuhe na maharage. Kuhe maharage.
Na mara
Kuhe ni samaki ambaye wa bei Kigoma. Sisi watu wa Ujiji ni kuhe. Ukiwa ndo Kasulu, wa Kasulu wapi wewe ni maharage tu. Kwa sababu huwezi kula kuhe kwa sababu una hela. Sisi watu wa pale Ujiji, Juma Kaseja, Chege, Baba Levo, Diamond Platnumz ni watu wa Ujiji pale. Sisi ni kuhe. Sasa kuhe, achana sana na kuhe. Uondokea shamba, tuambie unatoka ukoo gani? Usitukane watu. Hatuongee matusi. Pointi ni moja. Onesha kadi ya gari. Onesha hati ya nyumba yako. Mimi na kibanda lakini changu cha kwangu na PCX ya kwangu. Hii crown tuitoe kwanza. Na kadi na serikali inanitambua. Ukiingia pale papa serikali inanitambua. Juzi nimeposti pale jina langu halali kabisa lile pale. Aende benki akaangalie salio. Sasa asianze kuwafuata watu wa juu wakati sisi wenyewe hatuwezi. Sasa ndio huu Ubugiro. Na ni wasii tu Clouds kwamba brand yao ni kubwa sana. Tunaiheshimu sana, tunawapenda sana. Lakini Bugiro huyu anawaharibia. Mimi nimetembea sana nchi nyingi sana na kwenda. Nilikuwa Malaysia, nilikuwa Dubai, nilikuwa Guangzhou.
tembea sana naona.
Watu wanaumia sana, watu wanaumia sana, na hata mimi mwenyewe nisingefurahi kwamba Bugiro mimi napewa gari, unachukia nini? Afu sambaa zaidi sasa mimi namsaidia sana kwenye maisha yake. Nimemsaidia sana kumpa hizi 10,000 hizi. Shamsaidia sana.
Shampa sana
Sana sana 10,000 10,000. Sana sana. Na anajiweza. Aweke bato la live. Tuweke bato live, tuongelee point tu live. Lakini nimsaidie kuna upande wa vyeti.
kwenye
Bakhresa hana vyeti. Ila kaajiri Wahindi paka watu wa India wenye master zao.
Diamond hana
Diamond hana vyeti. Mo hana vyeti. Pale kawaajiri watu. Babra wa Simba amesoma sana, ila ndio CEO wa Simba yule Demo kaajiriwa na Mo pale kwa kazi ile. Kwa sasa vyeti na amali ya watu na mali ni vitu vitatu tofauti, haviingiliani. Mwenye mali ndio mwenye maamuzi. Wewe mwenye vyeti subiria uombe kazi. Hata ulivyoingia getini hapa, mlinzi wangu ni form 4. Ila ni mwajiri na ana vyeti. Nimwambia kaa getini, watu wakija ulizia nani, mwambie apite. Kwa sasa hii ni moja ya vyeti vyako wewe, usiwatambie watu. Jibu ni moja tu, unamiliki nini? Unaishi wapi? Ukoo wako ni upi? Ulianzia wapi? Kadi ya gari ni ipi? Gari unatembelea ni ya nani? Sema tu ukweli kwamba hii gari ni ya dada au ni ya mjomba, ya shangazi.
ya gari ya mama pia.
Ndio maana nakwambia mimi nawaheshimu sana kina mama. Nawaheshimu sana kina mama. Nawaheshimu sana kina mama kwa sababu wanatujali sana, wametulea sana kwa tabu. Mimi nyumbani kwetu watu ambao waliplay part lote ni kina mama. Nawaheshimu sana kina mama sana sana sana. Mungu awajalie kina mama wote ambao wanapambana. Na kwa niaba ya vijana ambao wanawadharau nawaombea radhi. Mtu samehe, ni vijana, hatujui tunachokifanya. Kwa hiyo Allah afanyie wepesi, watu wajue tofauti wa maisha. Lakini Bugiro cha ajabu sana alikuja mjini hapa akiwa na viraka. Akiwa na viraka vya nguo. Sio nzuri kuiongea kwa sababu wote tumeanzia huko kupambana pambana huko, sio nzuri kuongea. Sasa ni mdogo sana Bugiro. Mimi namzidi sana Bugiro. Mdogo sana, mdogo sana. Mimi sio makamo yake. Sio?
Hata umri umemsaidia.
Kwa hiyo naomba tu Bugiro apate shot ya mimi navyotroti, navyokimbia, nilivyonyooka, mwambie anyoke hivyo.
Bugiro hawezi kuwa askari, hawezi kuwa jeshi. Mguu pande kukulia hawezi kwa sababu ya shepu yake. Watu washamharibu.
Tumemzungumzia sana Bugiro hapo, tumalizie malizie ili tuongee mengine ndugu yangu, sikuchoshe, jua nalo kali hapa tulipo. Kuna issue hizi za mziki kuwa na hivi vita vya maneno, lakini hivi vita vinaonekana kuwa vibaya zaidi pale watu wanapoingiza familia na hawa wazazi wa watu, kama ambavyo tumeongea. Kuna watu ambao mara kadhaa wamekuwa wakimwattack vibaya Diamond na walikuwa wanaenda mbali sana na kufika kwenye level za familia yake na wazazi wake. Kwako ile wale watu unavyochukia, nadhani hawa wakina Bugiro pia kufika kwenye familia. Hii vita wewe sasa unaionaje kwamba sawa tuwe na vita ya maneno tusongeshe kazi, lakini kufika kwa wazazi ambao wametuzaa na kutulea?
Ya ndio maana nawaambia ukiwa una marinda huna adabu. Kama hauna marinda huwezi kuwa na adabu. Kama uliweza kukataa neno la Mungu kwamba kufanya kinyume na maumbile ni haramu, ni haramu, huwezi kuwaona mtu, huwezi kumuona Mungu ukafanya, maana yake wewe unalana, huna adabu. Kwa hiyo utaongea chochote. Na ndio maana hata wakati tulipomkamata na akaomba msamaha kwa kilia, askari walitutonya wakasema huyu mtawapekea chakula selo kwa sababu michezo yake, huku atauana ndani kwa shepo yake na alivyo Bwana Bugiro. Sasa Bwana Bugiro tukaona sasa huyu akienda ndani tutampoteza. Sisi tuna roho, sisi binadamu. Tukamwambia tajiri, msamehe huyu, kisha haribika. Bugiro kisha haribika. Ndio maana jina lake alipewa Bugiro nyumbani kwao. Hapa alitumii, sisi tunajua. Sasa hii ni aibu kubwa sana, na ni muombe radhi sana kwamba sikuwa na nia ya kuongea hivyo. Naomba tu sawa tu abadilike, michezo yake anayoifanya basi afanye kwa siri. Anatia aibu kubwa, fedhea kubwa, hasa sisi Waislamu na sisi watu wa Kigoma. Hii michezo ni hatari. Angalia tu mambo yake, anapokimbia, anafanya mambo yake, si nini. Yaani angalia tu mikono, angalia mikono yake, angalia mikono yake. Una haja ya kuwa na ushahidi alivyo tu. Lakini kama anabisha, mimi nitalipa.
Upo tayari kutafuta hospitali?
Kulipa hospitali, apigwe bomba ili aweze kuacha na akae sawa, na nitamsaidia kazi ambayo ina maana. Hakuna kipindi cha udaku. Eti Mheshimiwa Rais, mimi kazi yangu ni udaku. Afu na vyeti. Mimi ni marketing manager watu wa Chicago. Ni brand ambassador wa Lampard Electronic. Sawa, hivi naongea hapa na anaelekea bungeni.
Na vyeti alafu ni mbea.
Sasa una vyeti, wewe una vyeti gani?
Sasa
Sasa naumia. Sasa niombe Clouds wampe kazi nzuri. Bora hata huyo anafagia. Yaani anaifagia na anaeka getini, ana kazi ya maana. Yaani anaifagia na anaeka getini, ana kazi ya maana.
Hakuna mheshimiwa anaelezeka kazi ya umbea.
Sasa kazi ya umbea ndo nini sasa? Mimi na vyeti lakini ni mbea. Yaani kazi yangu ni ya umbea. Udaku vipi sasa? Sio mzima maana yake. Kwa hiyo niwaheshimu sana ambao wanafagia na ambao wa magetini, kwa sababu huwezi kufagia kama uko form 4, huwezi kuwa getini kama uko form 4. Kwa hiyo sasa niwaambie watu ambao ni form 4 one love sana. Lakini huyu ambaye kazi yake ya umbea hana vyeti, ni vyeti fake. Ndio maana juzi nikapost nikasema shoga yake Martha. Kwa hiyo sababu ni mtu ambaye hajielewi, na Bugiro kama Bugiro anatutia aibu sana kwa Tanzania. Tunaumia sana, tunaumia sana. Na ukiona kama watu wanaumia sana na hawana pa kuongelea. Na ukiona watu wanaumia sana na hawana pa kusemea. Yaani watu wanaumia sana hawana pa kusemea. Post yangu juzi niliposti crown yangu na PCX. Pale niliandika tu maandishi kwa sababu nilikuwa niko kwenye sita, nafunga sita shawara. Kwa hiyo nikawa siwezi kufanya interview yoyote, unipigia simu nikamwambia ndugu yangu nitakuja. Kwa sasa watu pale chini wamecomment, wamefurahi sana. Watu wanaumia sana. Sasa ni washauri tu watu wa Clouds kwamba huyu mtu sio sahihi kufanya kazi pale. Kwamba kwanza brand yenu na yule mtu vitu tofauti. Yeye ni Bugiro. Michezo yake ni michafu. Clouds ni radio kubwa sana. Kubwa sana. Ambaye hajui Clouds jua roho mbaya. Clouds radio kubwa sana sana. Imetufunza, Tumeona mengi, wana vitu vingi, wana idea nyingi, wana tuzo nyingi. Close. Kwa sasa sisi kama Watanzania tunawaambia tu waangalie jicho la tatu. Bugiro anawaharibia brand. Napiga simu na watu wangu wa Dubai, watu wangu wa Malaysia, watu wangu wa China, wanipiga simu. Issa vipi? Niambia sipo kule, mimi nipo Wasafi. Wasafi ningetoa ushauri. Ila kule kuna wenyewe, lakini nadhani sasa hivi wanasikia yule bwana ni mdokozi na simu alioiba ndio maana Ruge akamtimua pale, na Ruge alimtimua pale kwa sababu ya kuwafunza watu kwamba udokozi sio mzuri. Sasa yule jamaa tamaa udokozi kwa Bugiro aache wizi. Na mtu wote pale Clouds alioibiwa basi ujue simu yake alichukua Bugiro. Na Bugiro ana muhaho. Bugiro ana haha sana. Kwa sasa tuwaambie tu watu wafanye kazi na wawe na adabu. Lakini tuambie sasa mtu yote ambaye afanya anaongea chawa, atuambie anakaa wapi, anamiliki nini, ana kadi gani ya baskeli, ya pikipiki. Tuachane na gari. Huku nitawachosha.
Issa, tumezungumza sana leo, tumezungumzia sana Bugiro. Tumalizie hapa ndugu yangu, sikuchoshe. Watu wengi kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava tunaamini Diamond Platnumz ana mafanikio sana kutokana na kitu ambacho anakifanya na tunavyoona maisha yake. Kila mtu anaamini ana mafanikio sana, lakini inapokuja swala la grupu fulani la watu kukataa mafanikio yake kwamba hana mafanikio, nadhani unaona kutokana na kitu ambacho kimetokea siku mbili tatu hizi, mambo ya Forbes na nini, kuna grupu la watu ambao pia wanaona Diamond hana alichokifanya wala hana mafanikio yoyote. Hawa watu Issa kama Issa ambaye wewe sasa pengine hawamfahamu Simba ambaye wewe unaishi naye, unakaa naye, kila ukitaka kuongea naye kwenye simu unaongea naye, unajua maisha na mafanikio yake.
Uzuri wa Diamond Platnumz, Simba, DD3, Mondi Bin Laden ni mtu ambaye sijui Mungu kampa nini rafiki yangu.
Sawa Issa, watu wengi ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava wanaamini kwamba Diamond Platnumz ni moja ya msanii ambaye ana mafanikio sana kimuziki, lakini pia kimaisha. Lakini wapo pia grupu la watu ambao hawaamini kwenye haya mafanikio ambao watu wengine wanayaona ya Diamond. Nadhani pia utakuwa umeona kitu ambacho kilikuwepo siku mbili tatu trending ya Forbes na nini. Kuna hao watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba nafasi aliyotajwa Diamond kama tajiri, msanii tajiri, hata yeye mwenyewe Diamond amesema hastahili kwenye ile nafasi, lakini wapo watu wanasema kwamba anastahili na pengine angekuwa kwenye namba za juu zaidi, kwamba yuko mbali. Sijui tuiwekeje hii, lakini kwamba kuna watu hawaamini kwamba Diamond amefanikiwa kimaisha kupitia muziki. Wao hawa watu tunawaambiaje? Kwa sababu unajua pia unaona kupitia Instagram na nini
Kwanza niweke sawa,
ile kauli kwamba hana hela.
mtu yote ambaye amkubali Diamond na anaongeongea huko, ukimpima hana marinda. Ndio hao kina Bugiro wako wengi sana kule wanaongea ongea, hawana marinda, hawana pa kulala, simu zao mbovu, yani vyoo vyao huko ni vibovu, simu zao mbovu, hawajielewi, wana njaa, yani kufika sehemu wanaomba hela, nipe buku buku mbili, yani shida kabisa, ni njaa tupu. Alafu huyo mtu anamwongelea Diamond Platnumz, DD3, Mondi Bin Laden, Chibu Dangote, ni mtu ambaye kautoa muziki mbali sana. Hakuna video kali ya kipindi hicho kama nenda kamwambie, kati hela nyingi sana. Nenda kamwambie Mbagala, sio nini. Anawachukua wazungu na katika anawalipa dola. Sasa haina haja ya kukuaminisha. Ingia YouTube angalia Diamond ana video ngapi, bei gani katoa hizo video zake. Alafu angalia wakati miaka hiyo mpaka sasa hivi miaka 11 12 tunaenda, sasa hivi ana bei gani ndani na amesaidia watu wangapi. Na Diamond alisema kwamba yeye ni mti wenye matunda, lazima upigwe mawe. Kaimba hivyo. Ila akasema itafikia hatua watu mtanishindwa mimi, mtanipapananisha na wasanii wangu. Yaani itafikia hatua watu mimi Diamond mtanishindwa, mtanifananisha na wasanii wangu. Na imefikia. Kwa Diamond ana karama zake, anaangalia mbali sana kwamba jamani, usu na wote hawajui hawa, waandae show taifa hapo, wekeni hela tupige show, niwaonyeshe, niwanyooshe. Wadhamini wanaingilia huku, wanatokea huku. Diamond ameweka wazi. Kama mnaweza weka show taifa. Diamond nyimbo zake kama unaenda Morogoro au Mbeya, una play nyimbo na haziishi. Na una usinzi ni bato kwenda bato. Sasa andaa show, Ukishaandaa show ataanza kuimba huyo msanii wao wanaompenda, awe ni Mabonde Kuinama, awe sijui ni Muhaho, awe ni mtu ambaye, kwa sababu wasanii wanasema mwanzo hakuna msanii anayejielewa labda akae labda Tabata au Mbagala, hakuna msanii anajielewa akae Tabata, Mbagala, Gongo la Mboto, hapana. Msanii yoyote anajielewa lazima akae sehemu ambayo inajielewa, kwa sababu ukikaa tu Mbezi, kiwanja tu, kiwanja ni nyumba. Kwa sasa huwezi kuwa msanii alafu unaandika sehemu si wewe, unaanza kuanza kuandika sio mashairi sio roho mbaya, alafu unakaa Tabata. Wewe msanii una muhaho au ni underground au bado hujafanikiwa. Kwa sababu mimi Tabata nilinunua eneo mpaka sasa sijajenga kwa sababu hakuna maji, shida ya maji, shida Tabata ni shida. Kwa lala hoi Tabata. Kwa hiyo sasa shida kubwa. Kwa sasa hamna msanii mafanikio anakaa Tabata. Sasa hawa ambao wanamchukia Diamond na ambao hawakubali mafanikio ya Diamond, na kuwapia tena, wallahi kama wana uwezo waje, mimi nitawalipia kuwapiga bomba, waache hiyo michezo. Hawana marinda. Na hii mpaka asilimia mameneja wao wengine hawana marinda. Watu wanajua mameneja hawana marinda, wasanii wao hawana marinda. Yaani ni shida kubwa, shida kubwa, shida. Yani tunaelekea sehemu mbaya sana. Lakini hatuwezi kuwasusa kwa sababu ni Watanzania.
Binadamu.
Na unaambiwa Allah anasema mtu ambaye ametereza basi kuwa naye karibu anaweza akaelimika akaacha akawa ni mwalimu wa wengine. Kwa sisi tunaombea dua sana waache michezo hiyo, lakini wawe na adabu, waheshimu sana wazazi wetu. Tunaheshimu sana wazazi wao, na wazazi wao hawakupenda watoto wao wawe kina Bugiro.
Vile.
Kina Bugiro ni watu ambao hawajielewi, wanatamaa, wadokozi, wezi, wanaugua funza. Unajua, unaambiwa kuna matege lakini kuna miguu iliyopinda kwa ajili ya funza. Kwa sasa Diamond ni msanii ambaye anajielewa, ndio maana hajibu na hatojibu kwa sababu tayari kishafika mbali sana, na tuombe tu dua na maisha marefu, muziki wetu haupeleke mbali zaidi. Tuwe na heshima. Yeah.
Kuna vitu viwili nataka tuviweke sawa. Kuna kauli yao wanasema kwamba Diamond ana hela, Diamond ana magari, lakini kwa nini anaishi nyumba za kupanga? Cha kwanza. Cha pili, wanasema Issa unatutambia sana na gari uliopewa, unatutambia nini na Issa, je, unaishi wapi? Una nyumba? Vitu viwili tunawajibuje?
Kwanza mimi na nyumba, alhamdulillah, namshukuru Allah. Na sasa hivi kwa uwezo wa Mungu sio vizuri watu ambao hawana kitu kuwaambia una kitu ni mbaya sana, na sio vizuri kuwa bora kwa watu ni bora, kwa hiyo watu hawakupendi.
Zungumza
Sisi tunaangalia pale ofisini kwetu watu hawawezi kukupenda ukiwa bora. Kwa sababu wewe umri unaenda, huna nyumba, umri unaenda, huna chochote. Mimi sasa nashukuru Mungu naenda kumalizia nyumba ya tatu. Kwa hiyo nawashukuru sana watu ambao wanafanya kazi, nawashukuru sana watu ambao tunasapotiana, nawashukuru sana watu ambao tunasapotiana kwenye maisha. Nawashukuru sana Zanur, nawashukuru sana To Chicago, nawashukuru sana Lamp Electronic. Kazi zao tunafanya vizuri, tunapambana, lakini heshima kubwa sana ni kwa Diamond Platnumz. Diamond ameniheshimisha, watu wakaniheshimu. Kikubwa ni watu, huyu ni mwaminifu, huyu ni mpambanaji kwenye kazi, huyu ana kazi kibao, na mtajua kazi yangu official siku nikifa. Kuna kazi zingine watu wengi kwenye mitandao, lakini tuna kazi ambazo tunazifanya za official. Sasa tunawashukuru sana, lakini tuweke wazi, Diamond anapokaa pale kwa mwezi pale analipa $4,000.
kwa mwezi.
$4,000 pale ni milioni 10 hiyo kwa mwezi. Sasa toka kae pale sio miaka mingapi? Tupige hesabu, nyumba unaokaa wewe inafika milioni 10 ambapo Diamond pale analipa kwa mwezi.
Issa hapo hapo hivi hivi
Huwa hapendi kuongea yani, na bosi atanisamehe sana, anisamehe kwa hili sababu bosi anisamehe kwa hili, hapendi kuongea sana.
hapo hapo kuna watu huwa wana maneno yake kwamba labda unapata hela unanunua gari, unapata hela hujajenga. Wewe kwako kati ya nyumba na gari bora ni kipi kwako?
Bora ni gari.
Bora ni gari.
Bora ni gari. Uwe na gari.
Yaani kuwa na nyumba au kuwa na gari ni bora uwe na gari.
Ukishakuwa ni mpambanaji, ukiwa na gari akili inafunguka.
Umeona hii crown yangu? Hii ni jini, injini kubwa. Hata ukiwa una V8 mimi nakuacha. Yaani kisa mimi naenda Mbeya, Dodoma, Kigoma, Singida, Songea, Kasura Mimba, wapi huko nakuacha. Sababu hii ni jini. Injini kubwa, gari mpya. Sasa mafuta yake ni kuanzia 30,000. Sasa kama una shughuli, huna mzunguko wa hela, gari ukipewa hii ni wiki tu una muhao. Ila mkuja hapa nikawa ndani na naongea na simu, afu niko silencer. Kwa sababu nilikuwa naongea na simu kubwa ya nje. Sasa nahitaji utulivu. Sasa gari ni muhimu sana. Ndio maana hata kama ukitoa mtu ana nyumba, ana wapangaji 7 au 6, lakini anamheshimu mwenye gari, si kwa kiumo, si kwa manane. Tena anakwenda pale kumwamsha kwa heshima zote. Eh, baba, naomba nisaidie nipeleke nani Muhimbili. Wakati yule baba anaitwa baba,
Your phone's mobile data is turned off, so I can't help you with that.
anaambiwa baba, naumwa baba. Huyu ni mwenye nyumba huyu. Anamheshimu mwenye gari ambaye ni mpangaji wake. Eh, baba, nisaidie, mwanangu atakufa, aende hospitali. Yule mpangaji mawili, ampeleke hospitali au alale. Unaambiwa mume wangu amelala, kwa hiyo sio nimwamshe, sio taamka. Niamshie baba, ndugu yangu, niamshie baba wewe. Kwa hiyo ni muhimu kwa sababu nyumba haipigi honi, nyumba haihami, nyumba huwezi kutia viatu kama hivi dashboard, utia vitu hivi, huwezi kutia kwenye dashboard.
Mwenye nyumba akawa mpole.
Nyumba huwezi kufanya biashara. Nyumba haina mbwembwe. Lakini ukiwa ni mfanyakazi serikalini kama sisi hapa, unaweza kuhamishwa labda Dodoma au labda Arusha, unahama na gari yako. Kwa hiyo gari inakupa akili ifunguke. Watu wengi wenye vibanda kama sisi, akiwa zinalala, unaanza dharau, kuwasumbua watu. Nyumba sio muhimu, sababu hakuna mtu aliyokufa akafa na nyumba, lakini gari inakupeleka mpaka kaburini.
Muhimu gani?
Muhimu gari sana.
Sawa Issa, tumezungumza.
Na niwaweke sawa hapo kwamba hakikisha fedha haikutawali, fedha uitawale wewe.
Tawale wewe.
Usipate fedha ukawa muoga muoga. Hela iko benki unaiangalia, au nitafilisika. Pata fedha, nunua gari, tamba. Fedha isikutawale, kula vizuri.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.